التراب يضمني وهو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Ama baada ya kumshukuru Muumba mbingu na ardhi, ndugu zangu, amani yake Allah iwe kwenu nyote kabisa. Cha kuomba usiache kusubscribe channel, kulike, kushare na kucomment. Achia ujumbe chini ya video, jambo muhimu sana. Hiyo ni mbolea ya kuweza kuilea hii channel yetu insha Allah. Karibuni sana katika mwendelezo wa darasa zetu za kila siku na baada ya siku. Naam. Jedwali unaloliona mbele yako hili ni mwongozo katika namna ya kutumia saa wal khabar, au kila saa na msimamizi wake na kazi yake. Masaa katika upande wa mchana ya wote na nyakati za usiku. Cha kwanza kabisa nikukumbushe ndugu yangu, mpenzi wangu, mfuatiliaji wa chaneli hii, unachopaswa kutambua ni kwamba wasimamizi waliowakilishwa katika kusimamia masaa na masiku ni wale wale wako saba tu, isipokuwa ni wenye kujirudia rudia katika haya masaa na masiku. Kuna wengine wanawakilisha katika masaa mambo ya shari na mambo ya kheri, mambo ya tiba, yani hivyo. Sasa ninachotaka utambue ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, watawala wanaotawala kwa siku, kwa mfano siku mchana kutwa, si kwamba ni hao hao ndio watakaokuja kutawala usiku wake. Na unachotakiwa kutambua ni kwamba tarehe au siku ya inaanza baada na inabadilika baada ya magharibi, yani saa 12 mida ya jioni, baada ya swala ya saa 12 magharibi ndio siku inabadilika. Kwa hiyo usiku ule ni wa kesho. Kama ambavyo kabla ya kufunga Uislamu tunaanza kunuia kwamba unapoingia usiku wa Ramadhani ninanuia leo kufunga kesho. Kwa hiyo siku inabadilika baada ya magharibi. Kwa hiyo wale watawala na wasimamizi waliosimamia na waliotawala katika mchana si wao, sio ambao watakuja kusimamia usiku wa kuamkia kesho. Bila shaka mpaka hapo utakuwa umenielewa. Ukiangalia vizuri katika hili jedwali utakuta siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Angalia siku ya Jumamosi mchana wake asubuhi anatawala Zohari. Siku ya Jumamosi saa 1 Zohari, saa 2 Mushtara, saa 3 Mirikhi, saa 4 Shamsu, saa 5 Zuhura, saa 6 Atarid, Kamaru saa 7 Zohali anarudia tena saa 8. Ndio maana ukiambiwa ufanye asubuhi saa 1, ukikosa fanya saa 8, maana yake saa 8 ndio anajirudia mwenyewe tena. Saa 9 Mushtara anarudia, Mirikhi saa 10, 11 Shamsi na Zuhura saa 12. Hapo shughuli imekwisha. Siku ya Jumapili anatawala Shamsi saa 1, saa 2 Zuhura, saa 3 Ataridi, Kamari saa 4 Zohali saa 6 Mushtara saa 7 Mirikhi saa 7, saa 8 Shamsi, saa 9 Zuhura, Ataridi saa 10, Kamari 11, Zohali saa 12, siku ya Jumamosi ya Jumapili hiyo. Jumatatu anatawala, siku ya Jumatatu anatawala Kamari saa 1 asubuhi, saa 2 Zohali, Mushtara saa 3, Mirikhi saa 4, Shamsi saa 5, Zuhura saa 6, Ataridi saa 7, Kamari saa 8, Zohali tena saa 9, Mushtara saa 10, Mirikhi saa 11, Shamsi 12. Hiyo ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne Mirikhi anatawala ndio mwenyewe. Siku ya Jumanne Mirikhi saa 1 asubuhi, saa 2 Shamsi, saa 3 Zuhura, saa 4 Ataridi, saa 5 Kamari, saa 6 Zohali, saa 7 Mushtara, saa 8 Mirikhi, saa 9 Shamsi, Zuhura saa 10, saa 10, Ataridi 11, Kamari 12 anatawala. Hii siku ya Jumanne mpangilio wake ndio huo. Siku ya Jumatano anatawala Ataridi saa 1, saa 2 Kamari, saa 3 Zohali, Mushtara saa 4, Mirikhi saa 5, Shamsi saa 6, saa 7 Zuhura, saa 8 Ataridi, Kamari saa ngapi? Saa 9, Alafu saa 10 Zohali, 11 Mushtara, 12 Mirihi. Hiyo ni siku ya Jumanne ya Jumatano. Siku ya Alhamisi anatawala saa 1 asubuhi Mushtara, Mirihi saa 2, Shamsi saa 3, Zuhra saa 4, Atardi saa 5, Qamar saa 6, Zohali saa 7, Mushtara saa 8, Mirihi saa 9, Shamsi saa 10, Zuhra saa 11, Atardi saa 12. Hiyo ni siku ya Alhamisi, mpangilio wake uko hivyo. Siku ya Ijumaa, Zuhra saa 1 asubuhi, Atardi saa 2, Qamari saa 3, Zohali saa 4, Mushtara saa 5, Mirihi saa 6, saa 7, Shamsi saa 8, Zuhra, Atardi saa 9, saa ngapi? Saa 9, Qamari saa 10, 11, Zohali saa 12, Mushtara. Mpangilio wa siku ya Ijumaa uko hivyo. Kwa hiyo masiku hawa ndio watawala kwa upande wa mchana. Tunakuja usiku sasa, usiku wa Jumamosi, yani usiku wa Jumamosi kuamkia Jumamosi, usiku wake wanaotawala saa 1 asubuhi, saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Saa 1 asubuhi, saa 1 usiku Mirihi, usiku wa Jumaa kuamkia Jumamosi. Saa 2 yake Shams, saa 3 Zuhra, saa 4 Ataridi, Qamari saa 5, Zohali saa 6, saa 7 Mushtara, saa 10 Mirihi, saa 8, saa 7 Mushtara, saa 8 Mirihi, Shamsi saa 9, Zuhra saa 10, Ataridi 11, Qamari 12. Hii ni orodha ya usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi. Usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, saa 1 Ataridi, saa 1 Ataridi, saa 2 Qamar, saa 3 Zohali, saa 4 Mushtara, Mirihi saa 5, Shamsi saa 6, Zuhra saa 7, Ataridi saa 8, Qamari saa 9, Zohali saa 10, 11 Mushtara, 12 Mirihi. Huu ni usiku wa kuamkia siku ya Jumapili. Hao ndio wasimamizi. Usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu, Mushtara 1, Mirihi saa 2, Shamsi saa 3, Zuhra saa 4, Atardi saa 5, Qamar saa 6, Zohali saa 7, Mushtara saa 8, Mirihi saa 9, Shamsi saa 10, 11 Zuhra, 12 Atarid. Hawa ni wasimamizi wanaosimamia masaa ya usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne, Zuhra, Ataridi, Zuhra saa 1, Ataridi saa 2, Qamar saa 3, Zohali saa 4, Mushtara saa 5, Mirihi saa 6, Shamsi saa 7, Zuhra saa 8, saa 9 Tarid, Qamar saa 10, saa 9 Qamar, Zohali saa 10, 11, Mushtara 12. Haya ni masaa ya usiku kuamkia siku ya Jumanne. Usiku wa kuamkia siku ya Jumatano, saa 1 Zohali, saa 2 Mushtara, saa 3 Mirihi, saa 4 Shamsi, saa 5 Zuhra, saa 6 Atarid, Qamari saa 7 Zohali, saa 8 Mushtara, saa 9 Mirihi, saa 10, 11 Shamsi, 12 Zuhura. Usiku wa kuamkia siku ya Alhamis, Shamsi saa 1, Qamar saa 2, Ataridi saa 3, saa 4 Qamar, Zuhura saa 5, Zohali saa 5, Mushtara saa 6, Mirihi saa 7, Shamsi saa 8, Zuhura saa 9, Ataridi saa 10, 11 Qamari, Zohali 12. Siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, Qamari saa 1, Zohali saa 2, Mushtara saa 3, Mirihi saa 4, Shamsi saa 5, saa 6 Zuhura, Ataridi saa 7, Qamari saa 8, Zohali saa 9, Mushtara saa 10, Mirihi 11, Shamsi 12. Hawa ni watawala wakati wa mchana na usiku. Kwa umekosa mchana, basi angalia usiku nani atawala. Nafikiri jedwali ndio hilo hapo. Cheki kazi yako inayoana na muda gani. Ndugu yangu, ukizingatia hilo, kazi yako itakuwa ni yenye kufanikiwa kwa haraka mno. Zingatia muda, mtambue mtawala. Inshallah, kwa mawasiliano wasiliana nami WhatsApp kwa namba 0765323307. Wako Jureej Mo Ruhaniyyaat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu.